Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala bwana amedondosha bonge la caption kwenye akaunti yake ya Instagram na sisi tunakusogezea kama lilivyo.
Dada huyu anapenda sana kuandika caption za Kiingereza. Jana naye aliweza kutrendi baada ya yule sijapita, alafu nimesahau kupita kwa yule mwamba ambaye aliambiwa afute picha ya Paula. Si ameshafuta. Ni sahau se. Yule mshikaji yule Shebi Love sijapita kule kuangalia kama alifuta ile picha.
Sijui kesi ilisha, tutawasogezea on Together. Lazima tu tunatoa mrejesho.
Updates kwamba imefikia wapi.
Imefikia wapi? Kwa sababu Shebi Love alikaza.
Kwa maana anasema kwamba pale hakuna sura ya Paula.
Hakuna sura ya Paula.
Hatari sana.
Akasema kuna watu majasiri hawaogopi mikwala wala nini.
Sasa ogope, nifute si nini, uta regret ulichokifanya.
Watu tulishasikia sana mabiti
Unasema sawa, nayo mabiti tushapigwa mpaka na mabiti na wanajeshi kama kina HARMONIZE, lakini tukaendelea tu kudunda.
mabiti madogo, mabiti madogo madogo kama kawaida sana.
Sasa kama hayo mama unatupiga sisi unatushtua.
Kuna wengine wanaenda mbali zaidi. Yaani mimi mwanamke anipige biti.
Nipige biti wanasema mwanamke mimi. Kuna wanawake wanapiga ngumi.
Unakuta pia hapo kikosi chake amekaa, mwanangu unapiga biti na mwanamke.
Mwanamke mwanangu, mwanamke na Mungu na
Mwanamke futa mwanangu, yani unakuta kwama sana.
yaani mwanamke eti sikia mwanangu afa anamwambia kwa ukali, mwanangu msikilizeni. Mwanangu usifute, mwanangu mkazie. Ila kweli mwanangu Unakupoteza utashangaa tu umepigwa bangili unapelekwa umeenda kupumzika.
Kumbe anampoteza. Bangili ndo nini?
Pingu ndugu yangu. Unashangaa tu umeshapigwa bangili.
Uko juu ya defender.
Tutaongelea huko huko. Mimi hawa, twende. Hao ndio kwa niambia hao. Twende kwa utatoa maelezo kituoni.
Bwana, huyu Kajala bwana ameweza kuandika kuhusiana na mahusiano na anasema kwamba usiamini mtu ambaye alikuumiza ukamsamehe ukataka uwe na ukaribu naye tena, kwa sababu huwezi ukajua kabadilika au bado ni nyoka.
Okay. Okay. Tena. Au bado. Bado yuko vile vile. Kweli.
Ndio maana hata Zibi yeye anaonekana hataki kabisa mahusiano na HARMONIZE.
Mahusiano hamna. Yaani inaonekana tu yeye watu ambao shakuwa nao kwenye mahusiano huwa hataki tena ukaribu na ushikaji ule ni nini si nini. Ila namuonaga Quick Luck mara kipindi kile mwaka jana anaweza kumuona kwenye birthday party yake alikuwepo pale. Akasema kwa vipi labda mpango wa kurudiana, Kajala akawa hataki kuongea, si hapana mimi sitaki kuongelea hiyo swala ni yashapita hayo. Kwa hiyo maana
Yaani inavyoonekana kama move.
yake yule ni mdada
Si ndio maana akaja kudate na HARMONIZE.
akaongea kwenye mikono ya jeshi. Kwa jeshi tena pia Siva msha. Kwa anasema kwamba usimwamini yule mtu ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano, akakufanyia mauzauza mkaachana tena ukasema ni sisi unajua kuna watu wengine unawezekana kalikufanyia babisa labda ulikuwa unakapenda kama mdada ukasema kwamba huyu mdada nilikuwa nampenda sana, ila siku sasa kiingia king mimi na narudiana naye, kumbe hujui anaweza akakufanyia kibaya zaidi ya kile alichokufanyia mwanzoni.
Yeah.
Kwa hiyo Kajala anawashauri watu muache.
Kajala ameweza kuandika hivi, hauna haja ya kubuild relationship kwa kila mtu ambaye umeshamsamehe just because tu eti upo na amani. Anasema hii haimaanishi kwamba they are not still toxic. Kwamba hii haimaanishi kwamba kwa vile umeshawasamehe na wanaonyesha amani na wewe, haimaanishi kwamba hawa wameshaacha ule uchafu wao.
Kwako. Okay.
Huenda wakawa bado
Wana sumu.
wana sumu.
Baadaye mwisho wa siku wakaja kukuharibia zaidi ya pale. Kwa hiyo usijitahidi sana. Maanake hizi anachokiandika hiki ni sisi kwamba anatukumbusha wale ambao tuko kwenye mahusiano, au ambao ushaachana na wapenzi wao.
Na si tu labda mahusiano ya kimapenzi, huenda hata urafiki.
Hata urafiki pia, kwamba yule mtu ambaye labda alikusababishia damage fulani kwenye maisha yako, ukamsamehe mambo yakaisha, burudani, ukawa mnacheka ni nini, ukataka tena urudiane naye urafiki.
Ukamsamehe, hauna haja kurudia tena urafiki naye.
Nani huyo siku na
Kuna mtu ashawahi kuandika, star mmoja ashawahi kuandika, Hamisa Mobetto sijui
mtu fulani hivi alisema kwamba si nani na si kwamba nimeshakusamehe lakini haina haja ya kuendelea tena kwa marafiki, yani Hamisa Mobetto ya sure kwamba sasa okay nimeshakusamehe, ni maisha yaendelee kama kawaida, lakini sina haja ya kuwa na rafiki.
ya kuwa marafiki tena. Hamisa Mobetto
Alikuwa ni jibu kwenda kwa Whozu, kwamba amenikosea ni nini ni kwa jitahidi sana.
Kijana una kumbukumbu sana.
Umbea umeshakaa kichwani, maskini wa Mungu. Namna gani vijana? Watoto wetu tutaelezea nini jamani? Babu nakumbuka mpaka matukio ya Hamisa. We namna gani baba? Ndo dunia ilivyo, lakini wajue tupo kazini. Ni kazi ya utangazaji kutoka Together Online. Tupo wote.
Kwa hiyo wanawake wengi wanaamini hivyo kwamba bwana ukiwa na mtu kwenye mahusiano yani watu wanaamini hivyo kwamba ukiwa na mtu kwenye mahusiano mkisha sameheana mambo yakawa yente yente, Haimaanishi kwamba basi mnaweza tena mkawa karibu.
Sio wanawake tu, binadamu. Kweli.
Hapana, kila mmoja tu ashika namba zake, kila mmoja ashika 50 zake.
Kwa hiyo manake Harmonize akiona hii jumbe kama hiyo inabidi aache zile shobo za kuwa na mposti mara my sister my love ni nini, uache
Sonaga hata watu wanavyomkatazaga Harmonize.
kwa sababu unajua huyu mwanamke anaonyesha kabisa kwamba yeye hataki mazoea tena, lakini bado unajirudisha rudisha.
Amesha move.
Unajua zile ni kuonekana wewe ni weak. Unajua yani kutaka mwanamke umwin, umshinde, au mpenzi wako umshinde, lazima uonyeshe na wewe usong fulani, uimara fulani hivi, na sio kuteteleka, yani watamani tamani tu, yani kwamba nirudi rudi kule kwake, si nifanye fanye, inakuwa sio poa. Kwa sometimes inabidi uonyeshe msimamo ambao ni msimamo imara, usiumbishwe na mtu. Sasa hivi hatujui mpenzi wake ni nani, Kajala afahamiki mpenzi wake
Nani? Kajala inavyoonekana labda bado yuko single. Kwa sababu kutunza ile heshima na ya Rayvanny, si unajua tena.
Okay. Anaweza kawa na mpenzi wake wa sirisiri. Kinachokuja kunichanganyaga mimi ni siku zote naongea kwamba Romy Jones anamtaga shemeji kwenye comments.
Lakini
Halafu ni wakati huo sisi tunafahamu huyu itakiwa amuite hata mama mkwe. Sasa najiuliza nani shemeji yake kwa nani? Hatujui, labda kwa ni rafiki yake pia na mke wa Romy Jones hatufahamu.
pia unajua nini? Nanili Kajala sasa hivi akishapata mpenzi, simshauri aweke zile picha, itaonekana anashindana na mtoto wake. Si unajua tena mambo haya.
Ya. Lakini nasema tu unanilii changamoto sana mastaa wetu hawa. Ndio maana juzi hapa Romy Jones, huyu mdada aliweza kuposti picha akamwambia kwamba naye Kajala jiheshimu. Romy Jones alipomwambia vile na yeye huyu hapa akamjibu kwa jaziba. Ni short walikuwa yani kama vile alimind baada ya kuambiwa vile jiheshimu na wewe, kwa sababu aliposti picha ambayo kidogo ina matamanio tamanio kwa mbali kwa sisi.
Kwa Rayvanny akiona anasema namna gani mama mkwe?
Sasa Kajala akamwambia kwamba na wewe koma kunifuatilia, afu kai moja ya kufyonza. Nikaona vipi unaweza kawa ukaanza kurofishana hivi hivi kizembe tu. Na wewe koma kunifuatilia hapo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu hapa mama kamind. Sasa kaanza kutengeneza tena kitu ambacho
Amna, labda aliona hii kauli sio nzuri.
kwa sababu unajua mama na wewe Kajala jiheshimu.
Kwa sababu Romy Jones akiona nani Rayvanny akiona Romy Jones anamwambia Kajala Joshi.
Kwa hiyo inakuwa vile ina maana fulani hivi.
Alafu ana comment kwenye picha ambayo kweli huenda watu wengi pale wamesitirika na bwana Kajala sio vizuri hivi.
Shape ni nini umekaa unatega si nini na kwaje unashindana na mtoto wako. Kwa hiyo alafu Romy Jones anakuja kutokeza kama jiheshimu. Na kwamba ndio kama kunifuatilia. Unajua zile, lakini naamini wale ni wanafamilia, yalishaisha, maisha mengine yakaendelea kama kawaida.
Hawakai na vitu moyoni.
Wala wakage na chuki. Ni wachache sana wakagamia shaga ni kela, japo kuna wanawake hivyo. Mimi shaga ni kela mimi huyu, ila basi tu namchukia sana. Wapo wengi sana wa hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa napita nazo daily.